Kwa mujibu wa ripoti ya Jeshi la Polisi Tanzania mwaka 2020 inaonyesha ongezeko la asilimia 25.95 la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Ripoti hiyo inasema mwaka 2020 kulikuwa na matukio 7388 kutoka mwaka 2015 ambapo matukio yalikuwa 5803. Hivyo basi kila mwezi kunakuwa na watoto 616 ambao hufanyiwa vitendo vya ukatili. Pia ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2023 inaonyesha kwamba matukio ya kikatili 464 yalifanywa dhidi ya watoto na kuripotiwa mwaka huu, ambapo kulikuwa na ongezeko kutoka watoto 550 mwaka 2022. Licha ya kuwepo sheria ya mtoto inayomlinda mtoto, vitendo hivi vimekuwa vikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa ujumla, waathirika wakubwa wa ukatili na mauaji katika nchi yetu ya Tanzania ni watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukatili huu dhidi ya watoto una sura mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vitendo vya kuumiza mwili kama vile kipigo, kubakwa, kulawitiwa, kuchomwa moto, kukatwa viungo, kudhalilishwa kingono, kuteswa na hata kuuawa. Aina nyingine inayofuata ni kumwathiri mtoto kisaikolojia kwa kumtweza utu wake na watoto kutelekezwa na wazazi ama walezi wao. Siku za hivi karibuni biashara haramu ya watu imekuwa ikishamiri na watoto wakiwa ndio wahanga wakubwa wa matukio haya ya kikatili. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani inaonyesha kuwa asilimia 73 ya wahanga kwa mwaka 2022 2023 walikuwa ni watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto wengi wamekuwa wakitoa taarifa ya vitendo vya ukatili aidha wao wenyewe ama jamii zinazowazunguka, yakitokea majumbani kwao, mashuleni, sehemu za ibada, maeneo ya mikusanyiko na hata vyombo vya usafiri. Kifungu cha 7 cha sheria ya makosa ya jinai ya mwaka 1966 kinatutaka wananchi wote kutoa taarifa pale sheria inapovunjwa au inapokaribia kuvunjwa. Jukumu la kutoa taarifa au kuchukua hatua dhidi ya haki inapovunjwa au kukaribia kuvunjwa pia liko kikatiba chini ya ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na marekebisho yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inatoa jukumu kwa kila mwananchi kumlinda mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili. Nayo mikataba ya kikanda na kimataifa ya haki za mtoto, mkataba wa Afrika na haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1990 ibara ya 5 na ibara ya 6 ya mkataba wa haki za mtoto na ya mwaka 1989 inatoa haki ya asili ya kuishi kwa mtoto na kuzitaka nchi wanachama kulinda uhai wa mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia wajibu huu tulionao kama wananchi na nchi, serikali yetu kwa ujumla, lakini zaidi kama wanawake wanasheria na wanachama wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, chini ya kifungu cha 4 alimaarufu kama section 4 ya sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, tumeonelea ni vema na wakati mwafaka sasa tukumbushane wajibu huu wa kulinda watoto dhidi ya ukatili na mauaji kisheria na kutoa ushauri kwa serikali na msaada wa kisheria kwa jamii kwa kauli mbiu inayosema Tanzania salama ni jukumu letu sote. Pamoja na kuchukua hatua za kisheria, tunahamasisha kuhakikisha kuwa wenyewe kuonyana kwa nafasi zetu kama wazazi, walezi, ndugu au jamaa, majirani, waumini wenzao, ili tushiriki katika vitendo vinavyosadiki ama vitakavyopelekea watoto kufanyiwa ukatili ama kuuawa. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali juu ya ukatili dhidi ya mtoto, sehemu kubwa ya wanaotenda uhalifu dhidi ya mtoto ni watu wake wa karibu na anaowaamini.
Kutoa taarifa mara moja ukatili unapotokea au unapoona njama za ukatili ili kuzuia usiendelee kuleta athari kwa mtoto na watoto wenzake. Tukumbuke kwamba kukaa kimya dhidi ya vitendo vya kikatili dhidi ya watoto vinapoendelea ni sawa na kushiriki katika ukatili huo. Kuweka na kutunza ushahidi wa ukatili, mfano mtoto akibakwa asiogeshwe na nguo kufuliwa, tunapoteza ushahidi muhimu hasa wa ki-DNA. Watu wote kuwa doria mtaani kwetu. Mtu asiyeeleweka au anayeshukiwa ahojiwe na wananchi na kuripotiwa kituo cha polisi ama vyombo vya usalama bila kujichukulia sheria mkononi. Kuwasikiliza watoto na kutoa dharau wanapoongea jambo hata kama tunahisi la kijinga. Mwanazuoni mmoja aliwahi kusema, kwenye ujinga kuna busara. Jamii zetu zijifunze kumsikiliza mtoto na kufuatilia malalamiko yake au furaha zake ili kuweza kujua usalama wake. Kuweka mazingira salama, mfano watoto wasikae peke yao bila ulinzi wa wazazi au walezi au mtu anayeaminika majumbani, hasa nyakati za usiku. Kufundisha aina za ulinzi kwa kutumia teknolojia kama vile kamera za CCTV kuweza kupata rekodi za uhalifu katika jamii zetu na kuzuia wahalifu watarajiwa wasijiingize katika ukatili dhidi ya watoto kwa kuhofu kuchukuliwa hatua. Kuwalea watoto kimaadili ili kuendana na kasi ya maendeleo ya kiteknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanasheria wanawake tunaahidi kuendelea kutoa elimu ya sheria katika jamii yetu, kuziwezesha kujua wajibu wake kisheria na kutokomeza vitendo vya kikatili na mauaji kwa watoto. Katika jitihada hizi tunaomba Jeshi la Polisi kupeleleza vema matukio yote ya ukatili na mauaji kwa watoto. Pia ofisi ya mwendesha mashtaka kuweza kuendesha mashauri haya kwa weledi pamoja na mahakama kutenda haki kwa wakati kwenye mashauri yote ya vitendo vya ukatili na mauaji dhidi ya watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jamii yote nayo inahamasishwa kutoa ushirikiano wa ushahidi na taarifa za kweli katika kuendesha mashauri yanayohusu ukatili na mauaji kwa watoto ili kuwezesha mahakama kufanya maamuzi ya haki kwa kuthibitisha kosa linapotokea bila shaka yoyote mahakamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu dawati la jinsia linaloshughulikia ukatili wa kijinsia, ni rai yetu kwamba ufike wakati huduma hii ya madawati iboreshwe zaidi pamoja na kuwekewa fungu la kutosha. Pia wizara zenye dhamana ziweke namna bora zaidi ya namna ya kushirikiana na kusimamia ili kuhakikisha huduma bora kwa wananchi. Pia ni rai yetu kuwa ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria hususani kwa wanawake na watoto, ni wajibu sasa wa serikali kupitia wizara yako, kama ambavyo vyama vya siasa vimekuwa vikipatiwa ruzuku, basi TLS ipatiwe fedha kwa ajili ya huduma ya msaada wa kisheria. TLS kwa kuwa ni chama chenye mamlaka ya kisheria kuhudumia umma kwenye masuala ya kisheria ikiwemo msaada wa kisheria, ni wakati sasa mwafaka wa serikali kuziacha shughuli za kutoa msaada wa kisheria na badala yake jukumu hili likabidhiwe TLS ili serikali iwe inafuatilia na kusimamia shughuli hiyo ikifanywa na TLS.
Ambayo tunatamani na sisi kufanyiwa. Tanzania salama ni jukumu letu sote, na ninamalizia kwa kuweka msisitizo kwamba Tanzania salama ni jukumu langu na ni jukumu lako. Ninaomba nichukue nafasi hii kumleta mwakilishi, kumleta hapa mbele ndugu yetu wakili Laetitia Petro Ntagazwa, makamu wa rais wa TLS, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, aweze kutupa risala ambayo itasikilizwa kwa makini sana na baadaye itakwenda kuwa addressed na mgeni wetu rasmi. Dada yetu Laetitia, naomba nikukaribishe sana.
Asante sana MC. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Franklin Rwezimula, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Wakili Boniface Anyisire Kajunjumele Mwabukusi, Rais wa TLS, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Ilala ndugu Isaac Mdo, wajumbe wa baraza la uongozi wa TLS, Mheshimiwa Wakili Mariam Othman, mkurugenzi mtendaji wa TLS, Mheshimiwa Jaji Angela Bahati, mwakilishi wa Mahakama ya Tanzania, ndugu wawakilishi wa wadhamini wetu, Wizara ya Katiba na Sheria kupitia mradi wa Mama Samia Legal Aid Campaign, IPP Group of Medias, Sweet and Conrad LLP, Brave Attorneys, Kairuki Hospital, BLS Attorneys and Partners, BLS Initiative, FSB Clearing and Forwarding Company Limited, Mtandao wa Wanawake Watetezi wa Haki za Binadamu, Quick Link Real Estate na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu pamoja na Watetezi TV. Mheshimiwa Wakili Rose Mwaipopo ambaye ni mratibu wa kamati yetu ya maandalizi, waheshimiwa wajumbe wote ya kamati ya maandalizi, ndugu Dr. Chris Mauki mwezeshaji wetu na mshereheshaji, waheshimiwa mawakili wote wa serikali na wa kujitolea ambao mmeweza kuja kushiriki katika jukumu hili, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi za serikali, vyama vya siasa, madhehebu ya dini na asasi za kiraia, mawakili wenzangu, wanahabari na Watanzania wote kwa ujumla, mabibi na mabwana, Mheshimiwa mgeni rasmi na wote tulioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Section 4 TLS. Mbona sisikii sauti jamani? TLS Section 4. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwepo mahali hapa kwa wakati huu kuweza kuongelea swala muhimu la maslahi mapana ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Jamii yoyote ina